Leo ni Ijumaa Juni 23, 2023. Karibu sana mtazamaji wetu wa Mandai Online TV kwenye kurasa za magazeti ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye kurasa za mbele za magazeti hii leo. Jina langu naitwa Billy Daima, utakuwa nami na bila kupoteza wakati nianze kwa kulisoma gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi hii leo limeandika sababu watu 10 kuhukumiwa hukumu ya kifo. Sababu watu 10 kuhukumiwa hukumu ya kifo. Watiwa hatiani kwa kumuua kikatili mlinzi wa ofisi ya serikali ya kijiji wakitaka kuwatorosha watu wawili waliokutwa wanashikiliwa na walishtakiwa watu 20, wenzao wawili wakaachiliwa katika hatua mbalimbali za kesi hiyo. Ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti hili la Mwananchi, lakini pia ipo habari inasema majeruhi wa ajali ya Nyufosi wahamishwa hospitali, baadhi watambuliwa. Ukurasa wa 8 wa gazeti hili habari hiyo imeandikwa. Mbunge amvaa Tibaijuka ni katika sakata lile la bandari. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 7. Lakini hatari ya kuwaona wagonjwa wodini, habari hiyo pia imeandikwa. Jarida la afya, mtoto wa jicho atesa familia kwa miaka 17, ukurasa wa 18 utafahamu habari hiyo. Lakini pia kesi ya mke wa bilionea Msuya, wakili wa mjane atoa ya moyoni, shauri kukwama. Habari hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili. Lakini wanne wa familia moja wateketea na aliyechomwa kisu Arusha azikwa. Habari hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Wanne wa familia moja akiwemo mama na watoto wake wateketea kwa moto, huku yule aliyechomwa kisu msanii Mezbi amezikwa hapo jana huko mkoani Arusha. Nikiliacha gazeti hili la Mwananchi, nilisome gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe leo limeandikwa uendeshaji bandari, wabunge wataka Rais Samia asirudi nyuma. Habari hiyo utaisoma kwenye gazeti hili ukurasa ni ule wa 2. Lakini mama na watoto wake watatu wateketea kwa moto wakiwa wamelala. Habari hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe ukurasa wake ni ule wa 3. Lakini spika atoa msimamo sakata bei ya mahindi, ukurasa wa 5 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Wadau wasema kufutwa tozo miamala ya simu kutaleta nafuu. Habari hiyo utaifahamu ukurasa ule wa 2. Dereva aliyesababisha ajali vifo 10 akiwemo mwandishi wa Nipashe kotini. Habari hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa ni ule wa 3. Nikiliacha gazeti hili la Nipashe nilisome gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe leo limeandika Dr. Slaa ashukiwa sakata la bandari, yadaiwa anapotosha Watanzania kuhusu uwekezaji na hana malengo, huku wananchi wakitakiwa kuzidi kumuunga mkono Rais Samia. Ukurasa wa 4 habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Spika ataka uwiano magari ya wagonjwa, ukurasa wa 4 habari hiyo nayo pia imeandikwa. Dedi Ilala amtumbua meneja soko la feri, ukurasa ni ule wa 2 wa gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina. Ukraini ya haribu daraja la Crimea, ukurasa wa 10 habari hiyo imeandikwa. Mama na watoto watatu wateketea kwa moto, habari hiyo imeandikwa ukurasa wa 4. Fichua wakwepa kodi upate 3%, ukurasa ni ule wa 8. Polisi yashikilia wanne kwa utekaji. CCM yatangaza kibano kwa Mwigulu, ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. Fahamu njia ya kuacha matumizi ya sigara ni makala ambayo imeandikwa ukurasa ule wa 14. Nikiliacha gazeti hili la Majira nilisome gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Uhuru Ukweli Daima ileo limeandikwa Uhuru vijijini, wabunge wawavaa wapotoshaji bandari. Bandari ndiyo mlango pekee utakaotutoa kwenye matatizo, na bandari inaingiza Trilioni 1.6. Haiwezekani kuingiza fedha kidogo kiasi hicho halafu tuiache. Wengi wanapotosha kuhusu bandari, wana maslahi yao, wanapewa fedha katika mitandao ili wapotoshe, waseme bandari inauzwa. Ni habari ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Uhuru, ukurasa ni ule wa pili. Lakini pia ipo habari inasema spika aagiza serikali kuangalia mgawanyo magari ya wagonjwa. Ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru, habari hiyo imeandikwa. Majaliwa ataka uchunguzi tukio la mwanafunzi kupotea shule. Ukurasa wa pili, habari hiyo imeandikwa. Viongozi wa dini wakemea mijadala yenye kuligawa taifa. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Anusurika kifo cha maisha baada ya kushtakiwa kwa jina lisilokuwa lake. Ukurasa wa 4, habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Rais Dr. Samia afuta machozi wajane. Rais Dr. Samia amfuta machozi mjane. Ukurasa wa 9 utafahamu ni mjane yupi huyo. Maagizo manne ya Chongolo katika kumkomboa mkulima. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Uhuru. Nikiliacha gazeti la Uhuru nilisome gazeti la Habari Leo, gwiji la habari hii leo limeandikwa serikali yatoa bilioni 220 kununua mahindi. Ukurasa wa pili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini wabunge wasifu usikivu wa serikali bajeti kuu. Ukurasa wa 3 habari hiyo imeandikwa mama na watoto watatu wafa ajali ya moto. Habari hiyo nayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Wanaokopesha fedha kiholela, faini ni milioni 20 inawasubiri. BAKWATA yajenga zahanati 120 nchi nzima. Habari hiyo pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Chongolo anadhalisha wachonganishi na ahadi hewa. Lakini Majaliwa aagiza uchunguzi mwanafunzi aliyepotea. Tanzania yafungua ubalozi Indonesia. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. Nimalize kusoma kurasa za magazeti hii leo kwa kulisoma gazeti la Jamvi la Habari. Lenyewe limeandikwa mrithi wa Mtikila acharuka. Makamu wa rais afanya mazungumzo na mkuu wa USAID. Ukurasa wa 4 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti hii leo.